Bismillahi rahmani rahim. Wama anfaqtum min nafaqatin au nadhartum min nadhrin fa inna Allaha ya'lamu wama lidhalimina min ansar. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fahuwa khairun lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Laisa alayka hudahum walakinna Allaha yahdi man yasha. Wama tunfiqu min khairin falyanfusikum wama tunfiquna illa ibtighaa wajhi llah wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Tulifikia hapo katika darsa iliyopita. Laisa alaika hudahum, uongofu wa hawa watu hauko kwenye dhamana yako. Walakin Allaha yahdi man yashau, lakini Allah humuongoa anayemtaka. Wama tunfiqu min khairin falianfusikum, kile chochote mnachokitoa kwenye mali zenu katika kheri, hichi mnajiwekea wenyewe, ni kwa manufaa ya nafsi zenu, kama mnajua jambo la kheri. Wama tunfiquna illa ibtighaa wajhi llahi, lakini hivyo mkitoa musiwe na nia nyingine zaidi ya kutaka radhi ya Allah, mutoe kwa ikhlasi kabisa. Wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaikum, na chochote mtakachotoa katika kheri mtalipwa, yani mtarejeshewa wenyewe kwa kulipwa. Wa antum la tudhlamun, na kamwe hamtadhulumiwa. Aya inayofuata inazungumzia nani wa kupewa hicho mnachotoa katika kheri, nani wa kupewa, yani priority katika utoaji. Kuna vigezo maalum mahala ambapo mtoaji anapaswa apeleke anachokitoa. Lilfuqarai, mnahimizwa sana kutoa sadaka kwa ajili ya nafsi zenu, muwape mafakiri. Fakiri huwa ni masikini aliyepitiliza, hamiliki hata mahitaji yake ya lazima ya siku. Kwa hiyo kuishi kwake kunahitaji sapoti ya watu wengine. Kwa hiyo wenye nacho ndo wanaambiwa katika amali njema watoe kuwasaidia watu kama hao. Lilfuqarai, mutoe kuwapa mafakiri. Alladhina uhsiru fi sabilillahi, hasa hasa wale mafakiri ambao wamefungika kwenye njia ya Allah. Alhasr ni uzio. Uzio mnafahamu, uwe wa senyenge, uwe wa miti, uwe wa nini, lakini unajengwa kuhifadhi kitakachoingizwa humo ndani ya huo uzio. Limetumika hili neno hapa kwa maana ya kwamba kuna watu, na aya hizi ziliteremka Madina, wamehama kwao Maka wakahamia Madina. Ni dini tu peke yake ndiyo iliyowafanya wahame kwao. Kwao walikohama kuna mali zao zimezuiliwa, wakaja Madina hawana hali, hawana mali. Itakuwa kuna ndugu zao walikohama, lakini hawaelewani kwa sababu wao wamehama kwa sababu ya dini, waliobaki kule wao ndo wapingaji wa hiyo dini. Walikuwa wengine wana afya zao, lakini kwa sababu ya dini waliadhibiwa mpaka wakapoteza afya zao, wakabaki na ulemavu au uwezo wa kufanya kazi wakawa hawana. Kwa hiyo ukizingatia ugeni na mtu halafu hana kitu mfukoni, Yani pale walipohamia ni wageni, hawana ndugu na mfukoni hawana matumizi. Kwa hiyo wakawa mafakiri, japokuwa wana viungo vyao vya mwili kamili. Agizo likaja kwa wenye uwezo wazingatie hali za ndugu zao hawa. Ichi mnachoambiwa, mnachosisitizwa kutoa, lilfuqarai, lengo haswa wanakusudiwa mafakiri, watu wenye mahitaji makubwa. Alladhina, mafakiri ambao uhsiru fi sabilillahi, wamefungika kwenye dini ya Allah. Ni dini tu ndiyo ilokuwa sababu ya matatizo walionayo, na wao wanaithamini dini yao, wapo hapo kwa ajili ya dini. Mafakiri hawa la yastati'una darban fil ardi, hali zao kwa sasa hawana uwezo wa kuchakarika kujitapatia maslahi, hawana means yoyote ya kugenerate income. La yastati'una darban fil ardi. Darbu hii sio pigo, ni kama ile Allah alivyosema idha darabtum fil ardi, mtakapokuwa mnasafiri. Hawa hawana uwezo wa kujituma katika ardhi ya Allah kutafuta riziki. Mazingira yao kwa wakati huo yalikuwa ni ya utegemezi mtupu. Yahsabuhumul jahilu aghniyau, mtu asiyewajua. Aljahilu ni mjinga, na si lazima awe mjinga huyu kuwa hana elimu. Mtu mjinga au neno jahli ni kujingikiwa, kutokukijua kitu. Unaweza unakuwa unajua mengi, lakini kuna jambo moja wewe ni mjinga nalo, umejingikiwa kwenye hilo jambo. Kwa hiyo wanazungumzwa aina ya watu wa kupewa, na wewe utakuwa unacho cha kutoa, lakini ukasema hao wakupewa wako wapi? Kwa sababu huwajui. Mmefahamiana? Kwa hiyo kile kitendo cha kuweye kutokujua ndo ujahili wenyewe. Sasa hawa wanaoambiwa wapewe msaada, si lazima iwe wanaonekana kwa muonekano wa macho mawili kwamba wako choka mbaya. Pengine katoka na nguo zake mbili, akifua moja anavaa nyingine, akiifua ile alovaa anavaa nyingine, yuko smati. Ukikutana naye ana uso wa tabasamu, utafikiria kashiba, kumbe hajala siku mbili. Umefahamu hivyo eh? Sasa Allah anasema kuna watu mafakiri, yani watu wenye mahitaji makubwa, wanahitaji wapewe msaada. La yastati'una darban fil ardi, hapa ugenini hawana uwezo wa kuchakarika kujitafutia maslahi, riziki. Wapo tu, kama hawajakirimiwa wanashinda na njaa na watalala nayo. Yahsabuhumul jahilu aghniyau, watu wasiowajua wanawadhania ni watu wenye uwezo wao. Ukimuona utasema huyu jamaa ana maisha, kwa sababu kachagua pamba zake mbili akijitupia mwenyewe, unasema huyu jamaa ni mtu mwenye maisha. Halafu hapendi kujidhalilisha mbele ya watu kwa kuombaomba. Kwa hiyo shida yake kaimiliki mwenyewe, lakini ana shida. Yahsabuhumul jahilu aghnia, mtu asiyewajua atawadhania ni watu wenye uwezo wao. Mina taafufi, inakuwa ni ngumu kuwatambua kwa sababu wanajiheshimu, hawapendi kujitangazia hali yao. Jamani, mimi nina shida, nahitaji msaada, nisaidie, cha leo sijapata. Wako watu hilo jambo kwao sio tatizo hata kidogo, na wengine wanacho lakini wanatumia lugha hiyo, sina hapa mwenzio, sijala leo ya pili, lakini kapo kashiba, kishapiga supu asubuhi, lakini kuomba ndo mtaji wake, ndo njia ya kujipatia pesa.
Lakini hawa watu walikuwa wanajiheshimu, walikotoka walikuwa ni watu wenye maisha yao, dini tu imewafikisha hapo. Sasa wenyewe wanapenda kujilinda, wasiadhirike, wasiaibike. Mtu asiyewajua atawaona kama ni watu wenye maisha yao, wenye uwezo wao. Yahsabuhumul jahilu aghnia, mtu asiyewajua atawadhania ni watu wenye uwezo. Hawajui kwa sababu minataafufi, kutokana na kule kujiheshimu kwao. Hawapendi wajiaibishe, watoe aibu zao. Lakini watu wengine wanawafahamu, fulani ana shida, fulani anahitaji asaidiwe. Sasa huyu anayemfahamu ndo anatakiwa sasa ampe msaada. Taarifuhum bisimahum, Allah anasema kama ni mtu mwenye akili, una uwezo kidogo wa kudadisi mambo, unaweza ukawafahamu watu wa aina hii. Taarifuhum, ukiwaangalia utawajua. Bisimahum, kwa alama zao. Wana alama inakujulisha huyu mtu ana dhiki, ana shida fulani. Kwa mfano, mtu unamuona anaongea, lakini unamfahamu historia yake siku mbili za nyuma hakuwa akaongea hivi. Sauti yake iko faint, midomo yake imekauka mikavu. Unamuuliza umefunga? Hata sijafunga. Alivyokuwa anaongea jana na anavyoongea leo tofauti. Kama una akili utajiuliza, mbona yuko hivi? Na mtu mwenye njaa anajulikana. Au kavaa vizuri, lakini umemkuta leo ana nguo hiyo hiyo, kesho anayo ile ile, kesho kutwa ile ile, wakati wenzake angalau wanabadili badili, akifua hii anavaa hii. Hata kama mwenyewe anafua usiku, analala na kujifunika shuka, usiku kafua kaianika kwenye upepo, asubuhi imekauka kavaa. Unamkuta na nguo safi, lakini ndio hiyo hiyo. Unajiuliza, huyu jamaa hana nguo nyingine? Huo natoa mimi mfano kwamba kuna alama zinakujulisha mtu fulani ni mtu wa wasifu fulani. Huyu alikuwa hayuko hivi, ni mtu mwenye maisha yake, ana nguo kadhaa wa kadhaa, lakini wiki sasa ninamuona na nguo hii hii moja. Mfano huo. Sasa Allah anasema watu wenye shida ziko alama za kuwatambulisha, angalieni hizo ishara zao. Taarifuhum bisimahum, utawajua wenye shida kwa alama zao. Lakini pamoja na kwamba wana shida, la yasaluna nnasa, hawawaombi watu. Wanachukia tabia ya ombaomba, ilhafa, kwa kulinda heshima zao. Hawaendi kwa mtu wakamng'ang'ania, e bwana, ndo unajua mie mwenzio niko vibaya, nipe nisaidie. Shida anayo na anagugumia mwenyewe, haiaridhii shida yake kwa watu, lakini ana shida. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama tunfiqu min khairin, kama alivyosema huko nyuma kwa msisitizo, kwa kurudia rudia, na hapa anairudia tena, wama tunfiqu min khairin, chochote cha kheri mtakachotoa kwenye mnavyomiliki, fa inna Allaha bihi alim, tambueni hicho hakijapotea, Allah anakijua, kakihifadhi, kesha kipiga thamani, kesha kiweka kwenye kiwango chake cha ubora, na kesha kiandikia malipo. Chochote mtakachotoa katika kheri, Allah hicho anakijua, na uko juu kasema atalipa. Sasa nataka kwa mwenye kuamini ndo anajua hapa naweka, Na ninapokiweka ninachokiweka nakiweka mahala pa uhakika, sijapoteza. Alladhina yunfiquna amwalahum billaili wan-nahari sirran wa alania, watu wanaotoa mali zao usiku na mchana kwa siri na kwa dhahiri. Alladhina yunfiquna amwalahum, watu wanaotoa mali zao billaili wan-nahari, usiku na mchana. Yani ikipatikana fursa ya kutoa usiku anatoa, au mchana anatoa. Sirran wa alania, siri anatoa na ikibidi hata dhahiri anatoa. Wanaofanya amali kama hizi, falahum ajruhum inda rabbihim, ujira wao upo tu mbele ya Mola wao. Wawe na uhakika hawajapoteza, wamewekeza. Wala khawfun alaihim, wala hakuna litakalowapa hofu, wala hum yahzanun, wala hakuna litakalowapa huzuni. Wanakokwenda kunatisha, lakini wanaenda na roho zimechangamka, hawana na kitisho cha aina yoyote, waliofanya kheri kama hizo. Na wengine wanaondoka duniani wanahuzunika kwa kuiacha dunia wanayoipenda, na wameviacha vitu walivyovigharimia kwa muda mrefu wa maisha yao. Anahuzunika mtu, roho inachukuliwa, anahusia mali zake, mashamba yake, ng'ombe wake, akaunti zake, mikataba yake, aseti zake. Kwa hiyo anakufa na huzuni, ndo ninaondoka, ninaacha hichi na hichi na hichi. Aliyetoa kwa ajili ya Allah anaondoka duniani hana huzuni yoyote, maana anakokwenda keshatanguliza vingi vya kheri, na ndo vitakavyomfaa kwenye maisha yake anayoyakabili huko mbele. Leo tunasoma hizo aya mbili. Nani wa kupewa hizo sadaka? Lilfuqarai, wapewe mafakiri, watu wenye mahitaji makubwa. Alladhina uhsiru fi sabilillahi, ambao wamefungika kwenye njia ya Allah. Waliotoka Maka walikuwa wana experience ya muda mrefu, wameshasoma mengi, na Madina wakati huu ilikuwa bado dini ni mpya. Watu wa Madina wanahitaji sana elimu. Kwa hiyo waliotoka Maka wengi wao walikuwa ni kama wakufunzi, walimu wa kuwafundisha watu wa Madina dini. Sasa ndo kama mnavyoona kazi ya kufundisha dini haina maslahi. Kuna mtu mmoja mwanawe alikuwa ana akili sana, kasoma shule moja hapa hapa Zanzibar, shule ya Kiislamu inafundisha dini na inafundisha masomo ya sakula hayo ya shule. Kwa kipaji cha yule mtoto, kwa sababu na hiyo ni shule ya dini, walimu wakamtafutia kwenye masomo yake ya juu, yani sekondari na chuo. Afrika ya Kusini kuna chuo cha Kiislamu kule. Akenda akapendeza sana yule kijana. Baba yake alikuwa hayupo yalipofanyika hayo, aliporudi kaenda kumtoa mwanawe chuoni. Hoja yake anasema anaenda kusoma dini, dini atapata ajira wapi? Nani atamuajiri kwa masomo ya dini? Akamtoa, akamtafutia chuo Uingereza, akaenda kusoma Uingereza. Sasa dini, wale wenyewe wenye dini ndio wanaoidharau, wanaona haina maana. Sasa ndiyo wametoka Maka wamekuja Madina wageni. Kazi yao kubwa wanayoifanya ni walimu wa kuwafundisha wenzao dini Madina pale. Sasa uhsiru fi sabilillah, ana wanafunzi wanapenda sana wasomeshwe, anawasomesha. Je, tena keshashinda pale kasomesha, na yeye atakuwa ana maisha yake, ana mahitaji yake, nini apate? Allah ndo akatoa maagizo kama haya, watu wathamini juhudi za hawa wengine. Nyinyi wenyeji mna masoko yenu, Mna milango yenu ya duka, mna mashamba, mna mifugo, mna biashara kubwa kubwa. Hawa wamefungika, amali yao kubwa ndo hii dini tu.